Warumi 16 ni sura ya mwisho na ni hitimisho, na hasa tunaona jambo la kusalamia watu, na kwa kuangalia watu hawa tunaweza kuelewa zaidi katika uhusiano wa Paulo na marafiki na wenzake katika huduma, lakini pia anakazia nini na tunajifunza nini hapo. Halafu kuna mafundisho mengine, hatutaweza kupita yote, lakini tutaangalia mifano. Na mkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea. Kenkrea ni karibu na Corinth, kwamba mpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mpokee mkamsaidia katika neno lolote atakalohitaji kwenu kusaidia, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, akanisaidia mimi pia. Fibi anasifiwa kwa kuwa mtu wa kuwasaidia watu wengi pamoja na Paulo. Nisalimieni Priska na Akila, watenda kazi pamoja na mimi katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambaye ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Hawa watu Priska na Akila tunaamini ni mume na mke ambaye walikuwa wanafanya huduma pamoja kwa ujasiri mkubwa na kwa upendo mkubwa. Halafu tunajifunza ya kwamba katika nyumba yao pale Rumi kuna kanisa, na inatupa wazo ya kwamba pale Rumi kuna makanisa kadhaa ambayo walikuwa wanakutana katika nyumba. Anasema kuhusu Mariamu ya kwamba alijitabisha sana kwa ajili yenu. Hawa Androniko na Yunia walifungwa pamoja na mimi jela. Urbano ni mtendakazi pamoja na Paulo. Persisi ni mpenzi aliyejitahidi sana katika Bwana. Rufo ni mteule katika Bwana. Halafu anasema makanisa yote ya Kristo ya wasalimu. Kwa hiyo kuna mambo hayo hasa ya kwamba kuna watu ambaye wanajitahidi, wanafanya kazi, walifungwa, wanajitabisha sana. Kwa hiyo hawa Wakristo wa kawaida, lakini wanajitabisha na wanajiunga na kufanya huduma. Lakini tofauti nao, anasema waangalieni wale wafanyayo fitina, mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepusha nao. Tumeshaona jambo la kukaribisha watu ni muhimu sana, lakini si watu wote. Wale ambayo wanaendelea kufundisha mambo ya uzushi, kufanya mambo ya kukwaza, epukana nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali matumbo ya wenyewe, na kwa maneno laini ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Ingawa labda watasema ni watumishi, hawamtumikii Bwana, wanatumikia tumbo, wanajipendekeza. Maana utii wenu umewafikilia watu wote. Basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Lazima wachukue tahadhari kuhusu wale ambaye wanafundisha uzushi, wale ambaye wanaongoza vibaya, kwa sababu ya kwamba itaharibu utii wao. Lakini utii utaongezeka ikiwa wanapata hekima katika mambo mema, lakini ujinga katika mabaya. Yani wasijue juu ya mambo mabaya, wajue sana katika mambo mema. Halafu tumaini Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Timotheo anawasalimu pamoja na hao wengine. Mimi Tertio niliandika waraka huu na wasalimu katika Bwana. Siku zile walikuwa na mwandishi, kwa sababu kuandishi ni ufundi. Kwa hiyo Tertio huyu ni kama fundi ambaye alikuwa na utaalamu wa kuandika. Paulo alitamka au alisema ile ambayo alitaka Tertio kuandika, halafu Tertio aliandika. Ndiyo sababu anasema niliandika waraka huu. Halafu anamaliza hapa chini, sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawa sawa na Injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawa sawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote, kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili watii imani. Ndiye Mungu mwenye hekima peke yake, utukufu una yeye kwa Yesu Kristo milele na milele. Kwa hiyo ni baraka, ni kumsifu Mungu anayeweza kuwafanya imara, kuimarisha. Atafanya kwa njia ya Injili au kuhubiri Kristo sawa sawa na ufunuo ile siri. Kumbuka Sura ya 3 na mstari wa 21 ilisema haki inadhihirishwa sasa katika Injili ambayo ilishuhudiwa na manabii na Torati, lakini haipatikani kwa njia ya sheria. Na hiyo Injili inajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu waitii imani, kama tulivyosoma sura ya 1 na mstari wa 5, ya kwamba Paulo alipewa huduma ya kuenda kwa mataifa kuhubiri Injili ili wapate kutii Injili na kuokolewa kwa imani. Mambo hayo ni kumsifu Mungu na kutoa baraka na kukumbuka ya kwamba ni Mungu anayefanya hayo yote, lakini anafanya kupitia Injili yake, anafanya katika mataifa yote, anafanya kupitia Yesu Kristo, na anafanya kwa ajili ya kuleta baraka, kuleta haki na kuleta amani.